Ntangarira na ba papa.
Pia Pope.
Ubundi numvise papa avuga ngo bajye basezeranya ngo abagabo barongora abandi bagabo.
Juzi nilisikia Papa anasema mfanye harusi za wanaume kwa wanaume.
None se ko shebuja yavuze ko ibyo ngibyo ari ikizira?
Sasa nashangaa, boss alisema hii ni makosa isifanyike.
Rero ushobora kuba wemewe hano ku isi,
Unaweza kuwa umekubaliwa hapa duniani, lakini juu yako umeshatolewa, Si ni hivyo?
ariko hariya hejuru baragukuyeho, sibyo? Kuko a spiritual house,
Maana nyumba ya kiroho, hiyo nyumba ina mwenyewe.
iyi nzu ifite nyirayo. Iyo yavuze,
Akisema, alafu useme kinyume na hayo, hauko tena.
wowe ukamuvuguruza, you are out. Ko yaravuze ngo nkunze kubibona,
Napenda kuyaona sana.
ngira abantu benshi baza kundeba ngo mbagire inama.
Nina watu wengi wanakuja kuniangalia niwape ushauri.
Ese wa mugabo we,
Ambia, lakini we mtu,
ntabwo wumva ko izi ngeso zawe
usikii kwamba hizi tabia zako ndizo zinaharibu familia yako?
ari zo zirimo kukwicira urugo? Ngo ariko n'abandi bagabo barabikora.
Lakini na wengine wanaume wanafanya hivyo pia.
Abandi bagabo barabikora, nawe urabikora, ariko byagusenyeye urugo, ugakomeza kuko abandi bagabo babikora.
Wengine wanaume wanafanya hivyo, nao unafanya hivyo, lakini imekuharibia familia, unaendelea tu, maana wengine wanaume wanafanya hivyo.
Umugore akaza, ese madamu, ntabwo wumva ko iyi mico yawe ari birimo kuguteranya n'umugabo?
Mwanamke anakuja, lakini mama, hausikii kwamba hizi tabia zako ndizo zinasababisha ukorogane na mzee?
Atari ko ngewe numva ntakimwihanganiye.
Lakini mimi nasikia siwezi mvumilia tena.
Ariko se ntubona ko birimo kukugirira nabi?
Lakini huoni inakufanyia vibaya wewe?
Atari ko hari undi muntu urimo kunyitaho.
Lakini kuna mwingine ananishughulikia, ananijali.
Ariko icyo abantu batarasobanukirwa, iyo niyo mpamvu buriya
Lakini yale ambayo watu hawajaelewa, ndio maana hivi
iyo wubatse urusengero nkuru,
ukijenga kanisa kama hili,
hano hatuye abantu benshi
hapa panaishi watu wengi wa Kenya
b'Abanyakenya n'andi moko yo muri Afurika.
na pia kabila zingine za Afrika.
Imana irakubwira ngo aba bose nabagutumyeho.
Mungu anakuambia nimekutuma kwa hawa wote.
Niyo mpamvu nshaka kuziga Igiswahili,
Ndio nataka kujifunza Kiswahili.
najya nza hano muri Kenya kuko ari cyo bavuga,
Nikikuja hapa Kenya, maana wanatumia Kiswahili,
nkigisha mu rurimi Abanyakenya bumva,
ni hubiri kwa lugha wa Kenya wanasikia,
kugira ngo tubwire abari mu mahanga ya hano hose.
ili tuambie wale wako kwenye hili taifa wote.
Ariko ikintu nabonye ku Banyarwanda n'Abarundi n'Abakongomani bavuga Ikinyarwanda,
Lakini kitu nimekuta kwa watu wa Rwanda na watu wa Burundi na watu wa Kongo wanaoongea Kinyarwanda, wanapoenda mahali,
iyo bagiye ahantu bamera, mwari mwabona ifu iri mu bugari hagati?
mnaona unga ambayo iko kwenye ugali katikati.
Iwacu tuyita inkirirahato,
Kuna hiyo unga kwenye ugali.
Niko tumera.
Tunakaa hivyo.
Turagenda tukicara n'imico yacu n'imitekerereze yacu n'ururimi rwacu,
Tunaenda tunakaa pale na lugha yetu na imani yetu na hata mila zetu.
abari hanze tukabihorera.
Wale wako nje tunaachana nao.
Kandi Yesu yaratubwiye ngo nimugende
Na Yesu alituambia enendeni
muhindure abantu bo mu mahanga yose.
mkayafanye mataifa yote.
Ubwo na Kenya irimo.
Hivyo hapa Kenya iko pia.
Ubwo rero Apostle, nutangira kubaka urusengero
Sasa mtume, ukianza kujenga kanisa,
uzatangire gutekereza ngo ni urusengero rw'Uwiteka
uanze kufikiria ni kanisa la Bwana,
ruzasengerwamo n'amahanga yose,
utaombewa ndani na mataifa yote.
ko n'Umunyakenya azaza akisangamo,
Hata Mkenya akiingia jikute nyumbani, kabila lake lolote tu.
ubwoko yaba ari bwo bwose. Ubwo bikaba bitangiye kuba ikibazo,
Hiyo sasa imeanza kuwa shida.
bikaba bitangiye kuba ikibazo.
Imeanza kuwa na shida.
Njya mbibwira bene wacu iyo nagiye muri Amerika,
Huwa naambia ndugu zetu nikienda Marekani, badilisheni ulimi, lugha, ili hao watu pia wasikie Injili, watu wa mataifa wasikie Injili.
nimuhindure ururimi, aba bazungu bumva ubutumwa, abanyamahanga bumva ubutumwa, atari ko bazaza batwicira umuco.
Lakini watakuja waharibu mila zetu.
None se ko mwaje mu gihugu cyanyu cyabo, ahubwo uwo muco wanyu ahubwo mwagombaga kuwusiga iwanyu mukaza mugafata uwabo kugira ngo mubabwire ubutumwa.
Sasa mmekuja kwa taifa lao, mila zenu mngeacha kwenu ili mje mwahubirie.
Impaka tujya tugira ziba ari nyinshi.
Huwa tunakuwa na majadiliano mengi sana.
Ati ariko nibatangira kuza tuzabona abahungu bacu barongoye abazungu,
Lakini wakianza kukuja wasichana wetu vijana wataoa watu wao.
abakobwa bacu barongowe n'abanyamahanga.
Wasichana wetu wataolewa na watu wa mataifa.
Ubundi icyo kubera kuki kiba ikibazo?
Sasa hiyo ndio shida.
Umuntu uko arongora uwo akunda, akarongorwa n'umukunda.
Mtu anaoa yule anapenda, anaolewa na anayempenda.
Njyewe n'abana banjye narabibabwiye,
Mimi hata watoto wangu niliwaambia, ukiniletea mke
nunzanira umugore sinzakubaza ubwoko bwe,
sitakuuliza kabila lake,
nzakubaza niba afite Yesu.
nitakuuliza tu ama ako na Yesu.
Kuko niba adafite Yesu, niyo yaba ari uwo mu bwoko bwacu,
Maana kama hana Yesu, hata awe wa kabila letu,
n'ubundi ntituzaba tujya hamwe.
Hatutakuwa tunaenda mahali pamoja.
Ntimwavuze ngo ni a spiritual house,
Si umesema ni nyumba ya kiroho
a holy priesthood?
na ukoo wa makuhani takatifu?
Iriyihindura byose mu mibereho yacu.
Hii inabadilisha yote katika maisha yetu.
He, kuko ntusenga Yesu uti: "Mwami Yesu, unshakire umugore."
Kweli. Maana ukiomba Yesu, Bwana Yesu, tafutie mke.
Aravuga ati: "Umugore wawe ni uriya muzungukazi."
Anasema mke wako ni yule msichana mweupe.
Uzamubwira ngo ndanze.
Utamwambia nimekataa.
Nuba pasitori
Ukiwa mchungaji Marekani,
muri Amerika, ugomba kwiga gutekereza yuko hari igihe Yesu azakora ibitandukanye n'ibyo wowe watekerezaga,
lazima ujifikirie kwamba kuna wakati Yesu atafanya tofauti na yale ulikuwa unafikiria.
kuko kuri Yesu
Maana kwa Yesu
aya mabara y'uruhu dufite
hizi rangi za ngozi tunazo.
nta adupfira, ntiyigeze avuga ngo ndapfira aba bariya mbarekewe twese.
Alipotufia kusema nitafia hawa, hawa ni waache.
Yatugize ishyanga rimwe.
Alitufanya taifa moja.
Ariko ibyo birakomeye, reka ntabwo biri mu nyigisho yanjye y'uyu munsi. Icyo nababwiraga ni uko yaratubwiye ngo nitugende duhindure amahanga yose.
Lakini haya yako kwa funzo langu. Yesu alisema enendeni mkawafanye mataifa yote.
Ntabwo uzahindura abantu
Hautabadilisha watu kama hawaingii kwako.
batari bwinjire iwawe. Halo,
Halo,
muri bo muranyumva?
mnanielewa?
Ndabizi ko iyi nyigisho igoye kuyumva,
Najua funzo hili
iranagoye kuyakira.
ni ngumu kusikia.
Kubera iki?
Kwa nini?
Kubera ko buriya ikintu Yesu yari yakoze cyo kutwohereza ngo tugende tujye mu mahanga yose
Maana kitu ambacho Yesu alikuwa amefanya, kututuma twende kwa mataifa yote tuyafanye kuwa wanafunzi.
tuyahindure, yari arimo kurema ishyanga rimwe
Alikuwa anaumba taifa moja
ry'ubwoko bw'Imana
ya ukoo wa Mungu
rirangwa no kubaha Imana
ambalo linadhihirishwa na kumheshimu Mungu
no kwaguka umutima ugakunda abantu bose.
na kuwa na moyo unaopenda watu wote.
Abo ntabwo byorohera abantu kubyumva.
Kwa hivyo si rahisi watu kuelewa.
Reka ariko reka mbere y'uko Imana yigeze kubinsobanurira.
Mungu amewahi kunielezea.
Nigeze kuba umunyeshuri mu Bwongereza,
Niliwahi kuwa mwanafunzi Uingereza.
nanjye nari mu bantu bavuga ko ntashobora kurongora umuzungukazi
Nami nilikuwa kwa watu walikuwa wanasema siwezi oa msichana mweupe.
rwose, kandi nigaga iwabo.
Hakika. Na nikisomea kwao.
Ariko Imana kugira ngo inkosore,
Lakini Mungu ili anikosoe.
ndimo kwandika igitabo cyanjye cyo kurangiza masters,
Nikiandika kitabu changu cha kumaliza masters,
mbura umwanya wo guteka ko twaritekeraga.
nikakosa muda wa kupika maana tulikuwa tunajipikia.
Noneho abakobwa twasenganaga
Wasichana tulikuwa tunaomba pamoja.
barimo umushinwakazi
Kulikuwa msichana wa China
ari hamwe n'undi mukobwa wo muri za Madagascar, bariya basa n'Abahinde.
na mwingine alikuwa anatoka Madagascar wanaofanana na Wahindi.
Harimo undi mukobwa wo muri Tanzania niba nibuka neza,
Kulikuwa na mwingine wa Tanzania ndiye nakumbuka vizuri.
n'undi wo mu bihugu by'iriya ibyo bita za Karayibe,
Na wengine wa zile nchi za Caribbean na wa Ulaya.
n'umwongerezakazi. Bajya hamwe baravuga ati: "Ariko uyu musaza wacu azicwa n'inzara."
Wakuja pamoja wakasema huyu mzee wetu atauliwa na njaa.
Twarasenganaga, reka tujye duteka tumugaburire.
Tulikuwa tunaomba pamoja. Wacha tuwe tunapika tumlishe naye.
Noneho bakajya bajya igihe bakangaburira.
Sasa wakati wanapika wananiletea chakula.
Ariko ako gakobwa k'agashinwakazi kakabarusha umutima w'ububyeyi, niko navuga.
Lakini aka kasichana ka China kalikuwa kanawazidi moyo wa uzazi.
Kakaza kakamwira: "Se ubu ngubu uba wumva umeze ute ko tubona akazi kagiye kukwica?"
Kanakuja kanauliza, sasa unajisikia vipi?
Noneho tukicara tukaganira.
Mbona naona una kazi nyingi, alafu tunakaa tunazungumza.
Bukeye nari nkiri umusore, tubanye utabivuga ngo ariko ubundi ni iki umuntu aba ashaka mu mugore?
Nilikuwa bado kijana. Akasema lakini nini mtu anatafuta kwa mwanamke?
Ko mbona aka gashinwa akazi gashobora kuvamo umugore mwiza.
Maana hata aka ka China kanaweza kuwa bibi mzuri.
Ntabwo bivuga ngo naramurongoye, ariko umutima wanjye waragutse,
Haimaanishi lakini moyo wangu uliweza kufunguka.
numva ko umwe muri abo ngabo ashobora kumbera umugore kandi tukabana.
Nikahisi kwamba mmoja wao anaweza kuwa mke wangu na tuishi pamoja.
Ariko ibyo si byo turimo kwiga.
Lakini si hao tunafunza.
Mujye mu mahanga yose
Enendeni kwa mataifa yote, myafanye kuwa wanafunzi.
mubahindure abigishwa. Icya kabiri,
Cha pili,
mubabatize mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mu yandi magambo, mubinjize mu muryango w'Imana,
Kwa maneno mengine, muwaingize katika familia ya Mungu,
babe ubwoko bw'Imana.
wawe ukoo wa Mungu.
Icya gatatu, mubigishe kwitondera ibyo nabategetse byose.
Kitu cha tatu, nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyowaamuru ninyi.
Ibi rero biduha imirimo itanu
Hivi vinatupatia kazi tano.
buri torero rigomba kureba niba rishyiramo imbaraga.
Kila kanisa lazima ziangalie kama zinatia nguvu pale.
Umurimo wa mbere uva muri ririya tegeko risumba ayandi,
Kazi ya kwanza inatoka kwa ile amri kuu zaidi.
ni umurimo wo kuramya Imana.
Ni ya kumwabudu Mungu.
Kuramya Imana.
Kazi ya kuabudu Mungu.
Kuramya Imana rero ntabwo ari ukuririmba gusa.
Kuabudu Mungu sasa sio kuimba tu.
Kuririmba ni akantu gatoya mu kuramya Imana.
Kuimba ni kitu kidogo sana kwa kumwabudu Mungu.
Kuramya Imana
Kuabudu Mungu
ni imirimo yose dukora yereka Imana ko tuyikunda.
ni kila kazi tunayofanya inayomuonyesha Mungu kwamba tunampenda.
Harimo gusenga,
Kuna kuomba ndani.
tugomba kuba itorero risenga.
Lazima tuwe kanisa linaloomba.
Nushaka kuba a spiritual house,
Ukitaka kuwa nyumba ya kiroho,
ugomba kuba itorero risenga.
lazima muwe kanisa linaloomba.
Risenga pe.
Linaloomba kwa kweli.
Abantu bakamenya ko muri itorero risenga.
Watu wajue kwamba lile kanisa watu wanaomba.
Abantu rero barakubwira ati reka, ati igihe cyarabuze cyabaye gike.
Watu siku hizi wanasema, unaona wakati umekosekana umekuwa mchache.
Nanjye ndabyemera, ariko murambeshya.
Nami nakubali. Lakini mnadanganya.
Ushobora gusenga uri ku kazi, ushobora gusenga utwaye imodoka, ushobora gusenga urimo gucuruza.
Unaweza omba ukiwa kazini, unaweza omba ukiendesha gari, unaweza omba ukifanya biashara zako.
Gusenga ntabwo ari ibintu bikorerwa mu rusengero gusa.
Kuomba sio vitu vinafanyiwa kanisani tu.
Mushobora gusenga mugiye gukora amateraniro,
Mnaweza omba mkienda kufanya ibada.
mukaza kare mugasenga, mwarangiza mugakora amateraniro.
Mnakuja mapema mnaomba. Mkimaliza mnafanya ibada.
Mushobora gusenga nimugoroba, kuko abantu baba bari buze kujya buri buke bakajya mu kazi,
Mnaweza omba jioni. Maana watu wataamka wakienda kazini.
mukava saa 12 mukageza saa 4, mukajya kuryama, umunsi ukurikiye mukajya mu kazi,
Saa 12 hadi saa 4. Mnaenda kulala, siku yake ya kufuata mnaenda kazini.
mukaba itorero risenga.
Muwe kanisa linaloomba.
Icyo si kimwe.
Hiyo ni moja.
Tugomba kuba itorero ryubahisha Imana ubutunzi bwacu.
Lazima tuwe kanisa linalomheshimisha Mungu kwa mali zetu.
Murabizi abantu benshi, cyane cyane iyo babayeho nk'uko mubayeho Nairobi,
Mnajua watu wengi sana sana wakiishi kama hivi mnavyoishi Nairobi,
babatereka ati n'amafaranga tuba twayabonye bitugoye.
unasema hata pesa kupata ni ngumu.
Bikugore cyangwa bye kukugora, ariko buri kintu cyose ubonye
Ikusumbue ama isikusumbue, lakini chochote unachopata, toa fungu la 10 la Bwana.
kuraho icyacumi cy'Uwiteka. Kuraho icyacumi cy'Uwiteka.
Toa fungu la 10 la Bwana.
Iyo ni worship, ni ukuramya.
Hiyo ni kuabudu.
Turamya Imana n'ubutunzi bwacu.
Tunaabudu Mungu kwa mali zetu.
Gusenga, kubahisha Imana ubutunzi bwacu.
Kuomba, kuheshimu Mungu kwa mali yetu.
Amen.
Amen.
Kuririmba,
Kuimba,
kuririmbira Imana.
kuimbia Mungu.
Ibi rero ukanezerwa Imana nyine ikamenya ko mwayinezerwa.
Unafurahia Mungu anatambua kwamba umemfurahia kwa kweli.
Icya kane, kubaho ubuzima bwubahisha Imana,
Kitu cha nne, kuishi kwa maisha inayomheshimisha Mungu.
ubuzima butari mu byaha.
Maisha ambayo hayana dhambi.
Ibyo bintu bine tugomba kubitoza abakristo.
Hivyo vitu vinne lazima tufundishe Wakristo.
Gusenga ahantu hose, gusenga mu ngo zacu, gusenga turi mu kazi.
Kuomba mahali popote, kuomba kwa nyumba zetu, kuomba tukiwa kazini.
Erega ntabwo ari ngombwa guhumiriza ngo usenge.
Sio lazima ufunge macho ili uombe.
Oya.
Hapana.
Nshobora gusenga ndimo kuvugana n'umuntu,
Naweza omba nikiongea na mtu.
nshobora gusenga ndimo gutwara imodoka,
Naweza omba nikidrive gari.
nkaguma nsenga.
Naendelea kuomba tu.
Nshobora no gusenga ndimo kubwiriza.
Naweza omba hata nikiendelea kuhubiri.
Ugiye ncecetse barimo gusemura,
Wakati nimenyamaza wakitafsiri,
abwira Imana ukore ku mitima y'aba bantu, ubiyigishirize.
naambia Mungu, guza mioyo ya watu hawa, wafundishe mwenyewe.
Nkakomeza nkigisha.
Naendelea kufundisha.
Nshobora kwicarana n'umuntu arimo kungisha inama, nkasenga ntanamenye ko nasengaga.
Naweza keti pamoja na mtu akiniambia ushauri, niombe na hata asijue nimeomba.
Umfashe kumwumva neza,
Unisikize, unisaidie nimsikie vizuri.
ibi bintu ambwira ko numva bidakurikiranye,
Hivi vitu ananiambia nasikia haiambatani, nisaidie nimsikie.
mfasha ngo mwumve. Nkasenga mwumva, nkaza kubona icyo mubwira.
Naomba nikimsikiza, alafu napata jibu la kumpea.
So, gusenga,
Kuomba,
kubahisha Imana ubutunzi bwacu,
kuheshimisha Mungu mali zetu,
kubahisha Imana kuririmba kwacu,
kuheshimisha Mungu kuimba kwetu, kuheshimisha Mungu maisha yetu matakatifu.
kubahisha Imana ubuzima bwejejwe. Uwo ni umurimo w'itorero.
Hiyo ni kazi ya kanisa.
Umurimo wa kabiri, gukundanisha abakristo,
Kazi ya pili, kufanya Wakristo wapendane.
ukagira abakristo bakundana.
Uwe na Wakristo wanaopendana.
Niba dufite abakristo 300 hano,
Kama tuna Wakristo 300 hapa,
ntabwo bose bazaba batuye hamwe,
wote hawezi ishi mahali pamoja, lakini wanaoishi pamoja
ariko abatuye hamwe bashyire mu matsinda mato, small groups,
waweke kwa vikundi vidogo, wajuane.
bamenyane, uwarwaye bamumenye, uwagize ibibazo bamumenye, batabarane, nibibananira babibwire itorero.
Yule aliye mgonjwa wamjue, aliye na shida fulani wamjue, wasaidiane. Ikiwashinda waambie kanisa.
Aho jyewe nayoboraga
Mahali nilikuwa naongoza mimi, tulikuwa na vikundi kama hivi.
twari dufite amatsinda nk'ayo, nta mwana n'umwe
Hakuna mtoto hata mmoja waliwahi fukuza shuleni.
birukanaga mu ishuri. Yagombaga kugenda akajya muri twabyitaga itorero shingiro, iyo gurupu yabo.
Tulikuwa tunaita kundi la msingi.
Bakajyayo, akabwira umukuru w'itorero shingiro, banyirukanye mu ishuri
Wanaenda pale, anaambia kiongozi wa hiyo, wamenifukuza shuleni na mamangu ni mjane, hana uwezo.
kandi mama ni umupfakazi, nta bushobozi afite. Perezida w'itorero shingiro akabyumva,
Kiongozi wa hilo kundi anasikia.
muri komite bakabyiga,
Katika komiti
bagateranya bakamusubiza mu ishuri.
wanaleta pamoja, wanamrudisha shuleni.
Basanga bibarushije imbaraga
Wakikuta ni zaidi ya uwezo wao, wananiletea.
bakabinzanira. Hano tuhafite abana bafite ibibazo, nanjye nkabishyira mu nama ya paruwasi, mu mafaranga twagennye
Hapa tuna watoto walio na shida, nami naleta kwa mkutano wa parokia. Pesa ambayo tuliweka
tugasubiza abana mu ishuri.
tunapeleka watoto shuleni.
Twari dufite principe ivuga ngo nta mwana usengera i Remera
Tulikuwa na kanuni inasema hakuna mtoto anayesomea Remera atafukuzwa shuleni.
uzirukanwa mu ishuri. Gukundana.
Kupendana.
Umuntu warongoye
Mtu ambaye ameoa tunamsaidia, tunamsaidia.
tukamutabara, tukamufasha. Uwapfushije na byo tukajyayo, mbese tukaba abakristo bakundana.
Aliyefiwa hivyo hivyo, tunaenda kule. Tunakuwa Wakristo wanaopendana.
Ibyo ni gahunda y'itorero.
Hayo ilikuwa ni mpango wa kanisa.
Iyo ni imirimo ibiri ishingiye ku itegeko risumba ayandi.
Hizo ni kazi mbili imewekwa katika amri kuu zaidi.
Icya gatatu kirava muri biriya twasomye,
Kitu cha tatu kinatoka kwa haya tumesoma,
kuba itorero
kuwa kanisa
rivuga ubutumwa,
linalonena Injili.
ugatera umwete abakristo
Unaweka Wakristo bidii
ko bagomba kubyara abandi bakristo,
kwamba lazima wazae Wakristo wengine, si ndivyo?
sibyo? Buri mukristo agomba kubyara undi mukristo.
Kila Mkristo lazima azae Mkristo mwingine.
Ubundi umugore muzima
Mwanamke ambaye ni mzima akikutana na mwanaume mzima,
yahuye n'umugabo muzima, mu mwaka ashobora kubyara umwana umwe,
kwa mwaka anaweza zaa mtoto mmoja,
sibyo?
si ndivyo?
N'umukristo muzima wuzuye umwuka ku mwaka nibura ashobora kubyara umukristo undi.
Na Mkristo mzima aliyejaa Roho Mtakatifu kila mwaka basi anaweza zaa Mkristo mmoja.
Aho azamukura
Mahali atamtoa,
jya mu mahanga yose,
enda kwa mataifa yote.
kuko buri muntu wese wicaye hano
Maana kila mtu ambaye ameketi hapa, basi unajua mtu mmoja ambaye haombangi.
nibura uzi umuntu umwe udasenga. Suzanne, nta muntu uzi
Ninamjua.
udasenga
Namjua.
mu nshuti zawe?
Kwa marafiki zako kuna mtu unajua ambaye huwa haombi.
Hari uwuzi?
Yeah.
Ubwo we n'Imana yamugutumyeho.
Sasa huyo mtu Mungu amekutuma kwake.
Genda ubwire uwo muntu,
Enda umwambie huyo mtu, umuombee, umuite.
umusengere, umuhamagare kugeza igihe azakizwa. Nkunze kubibona,
Napenda kuyaona sana.
ngira abantu benshi baza kundeba ngo mbagire inama.
Nina watu wengi wanakuja kuniangalia niwape ushauri.
Nkabwira, ese wa mugabo we,
Ambia, lakini we mtu,
ntabwo wumva ko izi ngeso zawe
usikii kwamba hizi tabia zako ndizo zinaharibu familia yako?
ari zo zirimo kukwicira urugo? Ngo ariko n'abandi bagabo barabikora.
Lakini wengine wanaume wanafanya hivyo pia.
Abandi bagabo barabikora, nawe urabikora, ariko byagusenyeye urugo, ugakomeza kuko abandi bagabo babikora.
Wengine wanaume wanafanya hivyo, nao unafanya hivyo, lakini imekuharibia familia, unaendelea tu, maana wengine wanaume wanafanya hivyo.
Umugore akaza, ese madamu, ntabwo wumva ko iyi mico yawe ari birimo kuguteranya n'umugabo?
Mwanamke anakuja, lakini mama, hausikii kwamba hizi tabia zako ndizo zinasababisha ukorogane na mzee?
Atari ko ngewe numva ntakimwihanganiye.
Lakini mimi nasikia siwezi mvumilia tena.
Ariko se ntubona ko birimo kukugirira nabi?
Lakini huoni inakufanyia vibaya wewe.
Atari ko hari undi muntu urimo kunyitaho.
Lakini kuna mwingine ananishughulikia, ananijali.
Buriya abantu
Hivi watu
iyo batangiye kukugira inama yo kujya mu byaha,
wanapoanza kukushauri kuingia kwa dhambi, wanakupeleka mbali na Yesu.
bakugeza kure ya Yesu. Niyo mpamvu hano batubwira ngo iri ni ibuye ryanzwe n'abantu, ni ibuye ryanzwe n'abantu.
Ndio maana hapo wanatuambia hili ni jiwe lilikataliwa na wanadamu, jiwe lililokataliwa na wanadamu,
N'uno munsi riracyari ibuye ryangwa n'abantu.
na leo bado linakataliwa na wanadamu.
Abantu bakunda Yesu udasaba byinshi.
Watu wanapenda Yesu ambaye haombi vingi.
Buriya hari Yesu mu buryo bubiri.
Hivi kuna Yesu mara aina mbili.
Hari Yesu w'umucunguzi wadupfiriye ku musaraba, uwo ni nawe dukunda kuririmba cyane, aradupfira ku musaraba.
Kuna Yesu mkombozi aliyetufia msalabani. Huyo ndiye tunapenda kuimba sana. Alitufia msalabani.
Uwo turamukunda cyane kuko yarapfuye nyine kubw'ibyaha byacu.
Huyo tunampenda sana, maana alikufa ndiyo kwa sababu ya dhambi zetu.
Ariko hari undi Yesu wazutse, wabaye umwami.
Lakini kuna Yesu mwingine aliyefufuka akakuwa Bwana.
Amavi yose azamupfukamira, indimi zose zavuga ko ari umwami, harimo n'urwawe.
Kila goti litapigwa kwake, kila ulimi utakiri ni Bwana, hata yako ikiwa ndani.
Nkabwira abantu rero, niba Yesu ari umwami wawe, ukora ute ibintu nk'ibi?
Naambia watu sasa, kama Yesu ni Bwana wako, Mbona unafanya hivi?
Buriya hari ibintu abantu batarumva neza.
Hivi kuna vitu watu hawajaelewa vizuri.
Uyu munsi turiga kuri Petero wa kabiri.
Leo tunajifunza Petro wa pili.
Nasanze hano baranyorohereje.
Nilikuta hapo wamefanya mambo kuwa rahisi kwangu.
Petero wa mbere ibice 2 niyo twigaho uyu munsi.
Petro wa kwanza sura ya pili. Ni hapo tunasoma leo.
Kubera yuko ni byo bizadufasha kumva neza
Kwa sababu itatusaidia kuelewa vizuri
uburyo dushobora guhinduka inzu
namna gani tutabadilika kuwa nyumba ya kiroho.
y'umwuka Haleluya.
Haleluya.
Ariko buri iyi nzu y'umwuka itangira kuba inzu y'umwuka iyo ufite Yesu wuzuye, umucunguzi w'ibyaha byawe.
Lakini hivi nyumba ya kiroho inaanza kuwa nyumba ya kiroho ikiwa na Yesu amejaa, mkombozi wa dhambi zako.
Ibyo byabaye kera, yarabikoze arabirangiza, yaraducunguye.
Hii ilikuwa zamani. Alifanya hivyo akamaliza. Alitukomboa.
Ntacyo ushobora kongeraho kugira ngo ubone agakiza.
Hakuna kile utaongeza ili upate wokovu.
Ntabwo uzakizwa kubera ko wabatijwe,
Hauwezi okoka maana umebatizwa.
ntabwo uzakizwa kuko watanze amaturo, ntabwo uzakizwa kuko waje mu rusengero, ntabwo uzakizwa kubera ko watanze icyacumi, ntabwo uzakizwa.
Hutaokoka maana umetoa sadaka ama sababu umekuja kanisani. Hautaokoka maana umetoa zaka.
Ngira ngo ni Uzana twahoze tuganira, ambwira ngo umuntu wagenze kilometero 10 aza ku rusengero,
Anasema mtu ambaye ametembea kilomita 10 kwenda kanisani
ngo n'uwavuye hano hafi, ngo wagenze kilometero 10 ngo afite imigisha kumurusha.
na yule aliyetoka karibu, aliyetembea mbali zaidi ana baraka nyingi kuliko yule wa karibu.
Ndavuga ni niyo wagenda kilometero 100,
Nikasema hata uende kilomita 100,
imigisha y'Imana ntaho ihurira n'ibyo dukora,
baraka za Mungu haiambatani na ile tunafanya.
ni ubuntu.
Ni kwa neema tu.
Dukizwa ku buntu.
Tunaokoka kwa neema.
Agakiza ni ubuntu.
Wokovu ni kwa neema tu.
Imana yagashyize hariya, iravuga ngo ibyaha byanyu byose byararihiriwe, muze mufate agakiza.
Mungu aliweka pale. Anasema dhambi zenu zote zimelipiwa, mkuje mchukue wokovu.
Ariko icyo abantu batarasobanukirwa, iyo uje gufata agakiza, Yesu arakubaza ati ariko witeguye gufata agakiza?
Lakini yale ambayo watu hawajaelewa, unapokuja kuchukua wokovu, Yesu anakuuliza, lakini umejiandaa kupokea wokovu?
Uti ni cyo cyanzanye.
Ati hiyo ndio imenileta.
Witeguye kumfata nk'umucunguzi wawe?
Umejiandaa kunichukua kama mkombozi wako?
Uti ni cyo nshaka.
Ati hiyo ndio nataka.
Rero numara gufata aka gakiza, hari ibindi bigusaba.
Sasa ukichukua wokovu huu, kuna vingine unafaa kufanya.
Uremera ko mba umwami w'ubuzima bwawe, nkutegeke.
Utakubali niwe Bwana wa maisha yako, nikuongoze.
Uko wajya gutanga ingingo zawe ngo zikore ibyaha,
Vile unatoa viungo vyako vifanye dhambi, utanipatia ziwe zangu, zifanye mambo ya haki tu.
urazimpa zibizanjye, zijye zikora ibyo gukiranuka. Ibyo wajya gukora bidahuye n'ubushake bwanjye, ugomba kongera kubikora.
Yale ulikuwa unafanya haiambatani na mapenzi yangu, lazima uachane nayo.
Rero icyo ni cyo abantu batarasobanukirwa.
Sasa kile watu hawajaelewa bado,
Iyo wakiriye Yesu nk'umucunguzi,
unapompokea Yesu kama mkombozi,
agutegerezaho kunamwakira nk'umwami,
lazima umpokee kama Bwana pia, awe Bwana wa maisha yako.
akaba umwami w'ubuzima bwawe. Haleluya.
Haleluya.
Kandi buriya niba abantu babyumvaga,
Na hivi unaona, kama watu wangekuwa wanasikia,
nta kintu cyiza nko kugira umwami nka Yesu.
hakuna kitu kizuri kama kuwa na Bwana kama Yesu.
Uzi umwami
Unajua Bwana
utagutera ubwoba?
ambaye hakutishi.
Uzi umwami
Unajua Bwana
uhamagarira igihe ushakiye?
unaita wakati unataka tu.
Umwami uhamagara nijoro,
Bwana unayemuita usiku, mfalme unayeita mchana,
umwami uhamagara ku manywa, na pasitori ntushobora kumuhamagarira igihe ushakiye.
hata mchungaji huwezi muita wakati unataka tu.
Hari abapasitori bamwe no kugira ngo azakwitabe
Kuna wachungaji wengine hata ili achukue simu yako, labda kama anakujua tu, lakini kama hakujui, kuna wale anaitika wengine anakataa.
kereka akuzi, ariko niyo akuzi ahitamo abo yitaba n'abatitaba. Ariko Yesu, umwana aramuhamagara, umukecuru akamuhamagara, umugabo akamuhamagara, ukamuhamagara umushimira, ukamuhamagara umwinginga ngo agutabare, kandi wamuhamagara akaza.
Lakini Yesu, mtoto anamuita, mama anamuita mzee, mme anamuita, unamuita ukimshukuru, unamuita ukimsia akusaidie, na ukimuita anakuja.
Umwami.
Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Uzi umwami uvuga ngo nimunyikoreze imitwaro yanyu yose.
Unajua mfalme anayesema hivi, mnibebeshe mizigo yenu yote.
Ubundi abandi bami
Wengine wafalme
batwikoreza imitwaro yabo.
wanatubebesha mizigo yao.
Imizigo yabo barayidukorera.
Mizigo yao wanatubebesha.
Iyo ubonye pasitori atwaye igikapu, ukabona posa atwaye igikapu, yewe uretse n'igikapu na Bibiliya, ati zana iyo Bibiliya nyigutwaze.
Ukiona mchungaji anabeba kikapu, unaona mtume amebeba kikapu, hata acha kikapu, hata Biblia. Anasema leta Biblia nikusaidie.
Yesu akavuga ngo ya, ahubwo wowe zana imitwaro yawe igiye ugitwaza, zana ibikapu mbigutwarire.
Yesu anasema hapana. Wewe leta mizigo yako mimi nikubebee. Leta vikapu vyako nikubebee.
Umwami utwikorera imitwaro,
Mfalme tubebee mizigo.
umwami udasanzwe,
Huyu si wa kawaida.
umwami abandi baramupfira, ingabo zose zikajya ku rugamba zigapfa
Mfalme wengine wanamfia. Jeshi zinaenda kwa vita zinakufia huko ili walinde mfalme wao.
kugira ngo zirinde umwami wabo. Uyu mwami we yaragiye aradupfira.
Huyu mfalme alienda akatufia.
Haleluya.
Haleluya.
Akavuga ngo noneho nimuze munyegere, muze munyegere, muse nanjye.
Anasema sasa mje kwangu, mje mnikaribie, mfanane nami.
Haleluya.
Haleluya.
Apotre yahoze ababwira,
Mtume alikuwa anawaambia
hari ibintu ndimo guca mu bakristo,
kuna vitu ambavyo vinagawanya Wakristo,
ariko ababikunda mujye mubibakorera, ntimuzabitiranye.
lakini wale wanapenda hivyo muwafanyie hivyo, msichanganye vitu.
Hari abantu bakunda ko babakira rwose mu cyubahiro cyinshi.
Kuna watu wanapenda kupokelewa kwa heshima nyingi sana,
Yewe umwami nkorera
lakini mimi Bwana ninayemtumikia alikuwa anatembea kwa miguu.
wagendaga n'amaguru, yambwiye ngo hano hari ivumbi,
Ulisema hapa kuna vumbi,
yewe naje mu modoka,
mimi nimekuja na gari.
Yesu aba yaraje n'amaguru.
Yesu alikuja na miguu,
Ariko wenda yabaho muri kino gihe ariko kujya agenda mu modoka simbizi.
lakini labda angekuwa wakati huo angekuwa na gari pia.
Icyo nshaka kubabwira, uko urushaho kwegera Yesu, ukarushaho kumutekerezaho, ukarushaho gushaka gusa nawe, hari ibintu byinshi udaha agaciro.
Kile nataka kuambia ni nini? Vile unakaribia Yesu zaidi, unamfikiria zaidi, unatamani kufanana naye zaidi. Kuna vitu vingi haudhamini tena.
Ibyo atahaga agaciro ntubiha agaciro,
Yale hakudhamini nao unaacha kuvidhamini.
ibyo yahaga agaciro ubiha agaciro.
Yale alidhamini unayadhamini pia.
Nuko bigenda, mumwegere.
Ni hivyo inavyokuwa. Kujeni kwake.
Hano rero Bibiliya yatubwira ngo niba ugiye kwegera Yesu
Hapa sasa Biblia inatuambia ukitaka kumkaribia Yesu uwe mpole, maana jiwe hili sio tofali.
witonde, kuko iri buye ntabwo ari itafari. Sinzi ibintu by'ibuye mbona mwubakisha n'aha ngaha
Sijui vitu vya maana naona wanajenga navyo huku.
bimeze nk'amakoro,
Inafanana kama nini?
sinzi aho mubikura.
Sijui mnatoa wapi.
Niba bafite ahantu bajya kubikerera mu butaka,
Ni kama wanaenda kuchimba chini ardhini.
ntabwo ari bene ririya buye.
Sio kama yale mawe. Hapana.
Ngo ni ibuye ry'igiciro cyinshi.
Ni jiwe la thamani kubwa.
Noneho bakakubwira ngo uritonde, nujya kwegera ririya buye ube witeguye gusa naryo.
Sasa anakwambia uwe mpole. Ukikaribia lile jiwe, uwe umejiandaa kufanana nalo.
Haleluya.
Amen.
Hari ahantu Pawulo yanditse neza,
Kuna mahali Paulo ameandika vizuri.
aravuga ngo rero ngo Imana yashyizeho urufatiro rimwe gusa.
Anasema sikia sasa. Mungu aliweka msingi moja tu.
Abakorinto ba mbere ibice 3, avuga ngo Imana yashyizeho urufatiro
Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Mungu ameweka msingi na tena ya thamani kubwa.
kandi rw'igiciro cyinshi, ngo niyo mpamvu ngo buri muntu wese yitonde
Ndiyo sababu kila mtu awe mpole vile atajenga pale.
uburyo yubakaho. Duhere ku murongo wa 10
Tuanze mstari wa 10.
kuri icyo gice cya 3 cy'Abakorinto ba mbere.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 10.
Pawulo aravuga ngo nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana,
Paulo anasema hivi: kwa neema Mungu aliyonipa
nashyizeho urufatiro nk'urw'umwubakisha mukuru w'ubwenge,
niliweka msingi kama mjenzi stadi, na mtu mwingine anajenga juu yake.
undi yubakaho. Ariko umuntu wese yirinde uko yubakaho.
Lakini kila mtu inapasa awe mwangalifu jinsi anajenga pale.
Umuntu wese yirinde uko yubakaho.
Kila mtu awe mwangalifu jinsi anajenga.
Haleluya.
Amen.
Ngo kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse urwashyizweho ari rwo Yesu Kristo.
Kwa maana hakuna yote awezaye kuweka msingi mwingine wote isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa ambao ni Yesu Kristo.
Kandi twamaze kubona ko ari ibuye ry'igiciro cyinshi.
Na tumeona kwamba ni jiwe la thamani kubwa.
Ngo buri muntu wese noneho yitonde
Kila mtu sasa awe mwangalifu jinsi anavyojenga juu ya msingi huu.
uburyo agiye kubaka kuri uru rufatiro. Umurongo wa 12, ariko umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro
Mstari wa 12. Maana mtu akijenga juu ya msingi huu
izahabu cyangwa ifeza,
kwa kutumia dhahabu, fedha,
kuko ni ibuye ry'igiciro cyinshi, ahereye hejuru ku mabuye y'igiciro cyinshi.
maana ni jiwe la thamani kubwa. Ameanza juu kwa mawe ya thamani sana.
Nujya kubaka kuri ririya buye, zana izahabu cyangwa ifeza.
Ukitaka kujenga juu ya jiwe hilo, leta dhahabu ama fedha.
Ariko ngo hari n'abandi,
Lakini kuna wengine
cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi, cyangwa komeza.
ama vitu vya thamani.
Umva rero batangiye kubyica,
Sikia mahali ameanza kuharibu sasa.
cyangwa ibiti, batangiye gushyiraho ibiti
Ama miti. Ameanza kuweka miti
cyangwa ibyatsi
ama majani
cyangwa ibikenyeri.
au nyasi.
Umurimo w'umuntu wese uzerekanwa.
Kazi yake itaonekana ilivyo,
Urya munsi ntuzawerekana,
kwa kuwa ile siku italidhihirisha, itadhihirishwa kwa moto,
kuko uzahishuzwa umuriro, kaba ariko kandi uzagerageza umurimo w'umuntu wese.
nao moto utapima ubora wa kazi ya kila mtu.
Reka wenda mbe ngarukirije aho ngaho.
Hata niachie pale.
Aravuga ngo iri buye ni iry'igiciro cyinshi.
Anasema hili jiwe ni la thamani kubwa.
None niba uje kubakwa, uritondera ibyo wubakishaho.
Sasa unapojengwa uwe mwangalifu unajenga na nini.
Ngo kuko bamwe bashyiraho izahabu,
Maana wengine wanaweka dhahabu, thamani kubwa.
igiciro cyinshi, abandi bashyiraho ifeza, igiciro cyinshi, abandi bashyiraho andi mabuye na yo y'igiciro cyinshi.
Wengine wanaweka fedha, thamani kubwa. Wengine vitu vingine pia ya thamani.
Ariko hari n'abandi baza
Lakini kuna wengine wanakuja pia anaweka miti.
ngo agashyiraho ibiti.
Rero hari ikintu gikomeye.
Hivi kuna kitu kikubwa.
Iyo wubatse fondasiyo y'amabuye, ntabwo ushyiraho ibiti,
Ukiweka msingi wa mawe, hauwezi weka miti pale.
sibyo ra?
Si ni hivyo ama?
Kuri fondasiyo y'amabuye ntabwo hubakishwa ibiti.
Kwa msingi wa mawe hauwezi jenga na miti.
Ariko noneho hari n'abakora ibirenzeho.
Lakini kuna mwingine anafanya zaidi.
Kera iwacu aho twakuriye
Kwetu zamani, mahali tumekomalia,
twaragiraga inka
tulikuwa tunachunga ng'ombe na tena zilikuwa zinahama.
kandi zikimuka, tukagira mobile houses,
Tunakuwa na manyumba ya kuhamahama, nyumba za nyasi, unahama nayo.
inzu z'ibyatsi wimukana, ukagenda wagera ahantu
Unaenda ukifika mahali
ugashinga ibiti,
unapanda, unaweka miti, alafu unaekelea nyasi.
warangiza ugashyiraho ibyatsi, hanyuma ubwatsi bwashira aho hantu ukazinga ibiti byawe, ugakuraho ibyatsi, ukajya ahandi.
Nyasi kisha mahali pale unachukua miti yako, unang'oa nyasi, unaenda mahali pengine.
Hari abantu rero bajya kuri ruriya rutare bakubakishaho ibyatsi, bakavuga ati rero ibyo muzana ntabwo byubaka kuri bene uru rufatiro, mugomba kwitonda ibyo mushyiraho.
Kuna watu wanakuja kwenye mwamba huu, wanajenga na nyasi. Wanasema hivi, yale mnayoleta haijengi kwa msingi kama huu. Lazima muwe angalifu mnajenga na nini.
Hariho n'abandi bashyiraho ibikenyeri.
Kuna wengine pia wanaleta manyasi.
Nanone ababaye mu cyaro cyo kiri iwacu,
Wale waliishi katika vijiji vya kwetu.
sinzi niba aho mwabaye barahingaga amasaka.
Sijui kama kwenu kulikuwa na soga, mtama.
Mwahingaga ibigori, ntabwo mwagiraga amasaka.
Nyinyi mlikuwa na mahindi au mlikuwa na mtama?
Ubwo rero ibikenyeri ntimuri bubyumve,
Kwa hivyo hamtaelewa kitu hiki.
kubera ko ibikenyeri ni iby'amasaka.
Maana hii miti ya mtama ni ya mtama.
Inzu rero twebwe twakuriyemo, iyo babaga bubatse hasi n'ibiti,
Nyumba sasa tumekomalia ndani. Kama umejenga chini na miti,
hejuru baraparataga, noneho bakagerekaho ibikenyeri by'amasaka.
juu walikuwa wanaweka paa, wanaekelea sasa hizi nyasi juu.
Ariko ikibazo cy'ibikenyeri bisaza vuba.
Lakini shida ya miti ya mtama inazeeka haraka.
Uko batemye amasaka bagakuraho ibikenyeri bishaje, bakongeraho ibishya, ugahora usakara inzu buri gihe.
Vile wanaendelea kuikatakata, wanatoa ile mzee, wanaongezea mpya juu. Unaweka paa kila wakati.
Hari n'abubakishaho ibikenyeri, ibintu bidafata.
Kuna wale sasa wanajenga na miti kama hii, vitu ambavyo si ngumu.
None akavuga ngo buri muntu wese yitonde, kuko iri buye ryatoranijwe ni iry'igiciro cyinshi, ntabwo ugomba kubakishaho ibyo ushaka byose.
Sasa kila mtu awe mwangalifu, maana hili jiwe chaguliwa ni la thamani kubwa. Haufai jenga na kile unataka tu.
Ariko abantu benshi, izi kategori zose zirahari.
Lakini watu wengi, hivi vikundi vyote viko.
Hari abantu baza
Kuna watu wanakuja,
akavuga ati iby'igiciro byose
anasema ya thamani yote
ndabyubakisha mu bwami bw'Imana.
nitajenga nayo ufalme wa mbingu.
Ariko hakabaho undi,
Lakini kuna mwingine anasema hivi, hata niwape mfano,
se buriya reka mbahe akagero gatoya, nshobora gukora mu mufuka,
naweza guza kwa mfuko,
sinzi ibyo ndi buteruremo,
sijui nitatoa nini,
aha birankundiye,
nimekuwa sawa.
mfitemo amafaranga y'amanyakenya hano
Nina pesa noti za Kenya
avanzemo n'ay'amanyarwanda.
imechanganywa na ya Rwanda.
Noneho umuntu akagira gutya agafata amafaranga,
Mtu anafanya hivi, anashika pesa.
hano hari iy'igihumbi,
Hapa kuna noti ya 1000, noti ya 500, kuna noti ya 100,
hano hari iya 500, hano hari iy'ijana, hano hari indi y'ijana, hano hari indi y'ijana, kandi yose ni ayanjye.
ingine ya 100 na noti ingine ya 100, na yote ni yangu.
Noneho aposo akavuga ati tugiye kubaka urusengero,
Mtume anasema tunataka kujenga kanisa, nachukua noti zangu, hata kama ni kutoa matoleo tu.
nkafata inote zanjye, niyo twaba tugiye no gutura, abireba nkabona ko oya, iyi noti ya 500 ntabwo wayitura Imana.
Anasema hapana, huwezi toa noti ya 500.
Nasanga ntazi ijana nazanye,
Nikikuta sina noti za 100, hiyo siku sitatoa sadaka.
uwo munsi sinture. Cyangwa se nkicara nkareba umwana, genda uvunjishirize izi noti, akayizana zizana ari eshanu z'ijana,
Ama nakaa naangalia mtoto, enda uniletee change. Analeta 100 100 mara 5.
uwo munsi nkabona gutura.
Hiyo siku natoa sadaka.
Kandi ubwo nkumva nakoze ikintu gikomeye.
Na nasikia nimefanya kitu muhimu sana.
Ubundi nkafata iy'ijana nkatuma umwana hariya haruguru akabanza akavunjishamo ibikoroto, akaba ari byo nzana.
Nachukua noti ya 100 wakati mwingine, natuma mtoto pale juu, analeta coins, ananiletea hizo coins.
Kuko muri jyewe numva ko Imana ntigomba guhabwa ikintu kinini.
Maana ndani yangu nasikia Mungu hafai kupewa kitu cha thamani.
Kubera iki? Mu mutwe wanjye nashyizemo yuko n'ubundi amafaranga yacu abapasitori baba bagiye kuyarya.
Kwa nini kwa kichwa changu nimeweka kwamba, lakini hata hivyo pesa zetu ni wachungaji wanakula tu.
Ubundi ko mbona pasitori ameze neza kundusha, kuki ngomba gutura?
Naona pastor ako sawa kuniliko hata, mbona nitoe sadaka hata?
Nkatangira kuzana ibikenyeri.
Anaanza kuleta vitu vidogo vidogo, nyasi.
Buriya ntabwo abantu bajya babona ko mu bintu byose
Pengine ameona kwa vitu vyote.
hari igihe ushobora kubyuka
Kuna wakati unaweza amka
ku cyumweru nijoro, ariko bizaba nijoro cyane.
Jumapili, hii itakuwa usiku sana.
Hari abagabo bakunda umupira.
Kuna watu wanapenda mpira.
Icyo gihe Cote d'Ivoire izakina na Nigeria
Cote d'Ivoire itacheza na Nigeria katika fainali ya kikombe cha Afrika.
muri finale y'igikombe cya Afurika. Kuwa gatandatu Congo izaba yakinnye na South Africa.
Jumamosi Kongo atacheza na Afrika Kusini.
Umupira ugahura n'amasengesho.
Na soka inakutana na wakati wa maombi.
Umuntu akicara agatekereza, ariko uyu munsi ndajya gusenga kandi hari umupira.
Mtu anaketi anafikiria, lakini leo nitaenda kanisani kweli? Na kuna mpira mahali.
Hari abajya bagira icyo kibazo.
Kuna watu wanakuanga na hiyo shida.
Simbabwiye ngo mumanike, ariko hari igihe twe duhitamo guha Imana ibihendutse, iby'agaciro gatoya.
Sisemi muinue mikono, lakini kuna wakati sisi tunachagua kumpatia Mungu vitu vya bei rahisi, ile ya bei rahisi sana.
Umwana wawe akakubwira ngo numva ashaka kuba pasitori.
Mtoto wako anakwambia hivi, nasikia nataka kuwa mchungaji.
Umva rero nkubwire mwana,
Sikiza nikwambie mwanangu,
ngo uzaba ugiye kwiyangiza.
utakuwa unataka kujiharibu.
Ubupasitori hajya babuze icyo bakora.
Uchungaji unaenda kama umekosa kitu ya kufanya.
Yewe ndabivuga mbizi, n'uno munsi hari abantu duhura
Mimi nasema nikijua, hata siku ya leo kuna watu tunakutana nao, anaambia bado uko kwa uchungaji?
kambwira ngo ariko uracyari mu gipasitori, ngo ntitwumvise ko wagiye mu kiruhuko cy'izabukuru, ngo warebye ikindi kintu gifite umumaro ujyamo.
Si tulisikia umeenda kwa retirement? Siangalie kitu kingine cha faida ufanye.
Wowe wumva yuko niyangije, ushaka ukuntu wari kuvamo umunyabwenge, n'ubundi urabona narabaye umuswa.
Yeye anasikia mimi najiharibu. Na ungetoka mtu wa hekima nyingi sana. Sasa unaona mimi nimekuwa pumbavu na sasa.
Ariko bumva yuko Imana igomba gukorerwa n'abantu badafite ikindi bashobora gukora.
Lakini wanasikia Mungu anafaa tumikiwe na watu ambao hawana tumaini la maisha.
Niba ufite doctorat,
Kama una doctorate,
njye mfite masters ebyiri, ngo nagombye kujya hariya mu isi
mimi na masters 2. Ningeenda pale duniani vyote vya thamani nitumie kwa dunia.
iby'igiciro byinshi nkabikoreshereza isi, Imana igakorerwa n'abatarize.
Mungu atumikiwe na wale wa kusoma.
Ntabwo murumva abantu batekereza batyo?
Mnasikia watu wanafikiria hivyo.
Hano rero baratubwiye ngo buri muntu wese yitonde uko yubaka iby'igiciro cyinshi.
Hapa sasa anatuambia hivi, kila mtu mwangalifu anajenga vipi ya thamani nyingi.
Uzarebe natwe twese, wenda harimo bamwe babikora, ariko jye sindimo.
Uangalie tanasi zote. Pengine kuna wengine wanafanya hivyo, lakini mimi si mmoja wao.
Abyuka mu gitondo akabanza kumva radiyo, kumva radiyo imwe, akumva iyindi, akumva iyindi, akabura umwanya wo gusenga, agapfunuka mu buriri, akaba arakarabye, akaba arambaye, akaba aragiye.
Anaamka asubuhi, anasikiza radio kwanza, anasikiza radio moja, anaenda kwa nyingine, anaenda kwa nyingine, anakosa wakati wa kuomba. Anatoka kwa blanketi, ananawa, anavaa, anaenda.
Wamubaza uti ariko we n'umugore wawe mujya mwicara mu gitanda mubyutse mu gitondo mugasengana?
Ukimuuliza, je, wewe na bibi yako huwa mnaketi kitandani mkiamka asubuhi mnaomba pamoja?
Atoya.
Hapana.
Muba mukora iki se?
Huwa mnafanya nini?
Ati uyu mugabo aba yumva radiyo.
Huyu mzee anasikiza radio.
Wumva radiyo mu gitondo utari wanasenga, na nimugoroba akabanza akareba televiziyo, kareba televiziyo, yageza nka saa 4 agakora nka wa muntu w'umunebwe.
Unasikiza radio asubuhi wewe, na hata hujaomba bado. Na jioni pia anaangalia TV kwanza, anaangalia televisheni. Akifikisha kama saa 4 hivi anafanya kama yule mtu mvivu.
Umugabo w'umunebwe ngo yari yaranditse amasengesho, rimwe arishyira ku musego, irindi arishyira ku mirambizo,
Mzee mvivu alikuwa ameandika ombi moja akaweka kwa pilo, ingine pale kwa nani za nyumba za mlango,
ya oya hepfo ku gitanda, hepfo ku mirambizo.
au pale chini kwa miguu ya kitandani.
Noneho akagenda agakora ibindi byose, yakumva ananiwe atumva rero Mana nawe uzi gusoma, unkorere ibyanditse aha.
Sasa anaenda anafanya vingine vyote, akisikia amechoka atisikiza sasa Mungu, unajua kusoma pia, fanya ile nimeandika pale.
Mu gitondo akabyuka akumva radiyo, akumva n'ibindi by'inzenya,
Asubuhi anaamka, anasikiza redio, anasikia na mingine vingi.
ati isaha yo kujya ku kazi irageze, ati kandi Mana uzi gusoma, unkorere ibyanditse muri iri sengesho.
Saa kwenda kazini imefika. Na tena Mungu, unajua kusoma, fanya ile nimeandika pale.
Akaba aragiye.
Anaenda.
Ibihe bye byiza abiha ibidafite umumaro, iminota ibisigara yayindi aho ananiwe, aho adashobora kuvuga, ni ho asenga.
Nyakati zake nzuri anapatia ile haina manufaa. Dakika inayobaki yale ameshindwa, amechoka, mahali hawezi ongea hata, ni hapo anaombea.
Niba uri muri abo ngabo, urimo urubakisha ibyatsi, urimo urubakisha ibikenyeri, urimo urubakisha ibiti ku rufatiro rw'izahabu.
Kama ni mmoja wao wewe, unajenga na nyasi wewe, unajenga na majani, unajenga na miti kwa msingi wa dhahabu.
Kuko niba tugiye kwegera Imana tukubakanwa,
Maana kama tunataka kukaribia Mungu tujengwe pamoja,
tugomba kujyanayo amabuye y'igiciro cyinshi.
lazima tuende na mawe ya dhamani nyingi.
Haleluya!
Amen.
Aya mabuye rero asate.
Haya mawe sasa inafanana vipi?
Buriya hari ikintu kimwe abantu batajya bitegereza.
Kuna kitu watu waangalie kwa makini.
Imana yo yateganije kwegera Yesu
Mungu yeye aliandaa kwamba anayekaribia Yesu
agenda ahinduka agasa nawe,
anaenda akibadilika afanane naye.
ukagenda uhinduka usa na Yesu.
Unaenda ukibadilika ufanane na Kristo.
Pawulo yandikiye Abakorinto arababwira ngo twebwe tumureba, ngo tumutumbiriye, ngo mu maso hacu hadatwikiriwe, ngo tugenda duhindurwa, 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 ngo tugasa nawe, ngo tukava mu bwiza tujya mu bundi.
Paulo akaandikia Wakorintho akasema sisi tukimwangalia, tukimtazama, kama macho yetu haifunikwi, tunaenda tukibadilishwa, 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 tunafanana naye. Tunatoka kwa utukufu tunaingia kwa mwingine.
Uwo ni we muntu rero wegera Kristo.
Huyo ndio mtu anakaribia Kristo. Sasa unamkaribia, unaenda ukibadilika, ukibadilika, ukibadilika.
Uramwegera ukagenda uhinduka, uhinduka, uhinduka. Niba waregereye Kristo akaba nta kirahinduka mu buzima bwawe, check.
Kama ulikaribia Kristo na hakuna kitu imebadilika kwa maisha yako, Tazama vizuri.
Itegereze.
Jitazame vizuri.
Ushobora kuba waragiye ahatariho.
Unaweza kuwa umepotea njia.
Hari igihe umuntu aza mu itorero akubwira ko yageze kuri Kristo.
Kuna wakati mtu anakuja kanisani anafikiria amefika kwa Kristo.
Ikizakubwira ko wageze kuri Kristo, uhora wumva guhinduka, uhora wifuza guhinduka, uhora wifuza kwitanga birenzeho, uhora wifuza, ugenda uhinduka ukarushaho gusa na Yesu.
Kile kitakwambia umefika kwa Kristo, unasikia ukibadilika. Unatamani kubadilika. Unatamani kujitoa zaidi. Unaenda ukibadilika, unafanana na Yesu zaidi.
Umugabo wegereye Yesu, cya abagore bagombye kwifuza ko abagabo babo begera Yesu.
Mtu anayekaribia Kristo. Wanawake wangetamani waume wao wakaribie Yesu.
Tuzabyiga ejo, ni bwo nzigisha abagabo.
Tutasoma hayo kesho. Nitafundisha wanaume.
Buriya abagabo benshi rero, aposo, buriya abagabo benshi ntabwo basa na Yesu, basa na ba se na ba sekuru.
Wanaume wengi sasa, mtume. Hivi wanaume wengi hawafanani na Yesu. Wanafanana na baba zao ama babu zao.
Kubera ko iyo urebye uko tugenda twebwe,
Kwa sababu unapoangalia vile sisi tunatembea,
reka mbasomere akantu gato nubwo tuzabisubiramo ejo.
Acha niwasomee kitu kidogo hata kama tutarudia kesho.
Baravuga ngo bagabo mukunde abagore banyu.
Inasema wanaume mpende wake wenu.
Reka mpere kuri iryo.
Nianze kwa hilo.
Hari abagabo benshi,
Kuna waume wengi.
reka mbivuge ntacyo turi buze gupfa, ni inshuti yanjye.
Acha niseme tu tutakosana ni rafiki yangu.
Hari umugabo umwe nigeze kubwira,
Kuna mzee mmoja niliwahi ambia,
ntimaze ugure indabyo uze kuziha madamu.
uende ununue maua umpe mke wako.
Arambwira ati ndagapfa ndakamanikwa.
Akaniambia hata nifanyiwe nini?
Mbivuze kuko tubiziranyeho. Buriya rero ni ikintu gikomeye cyane, kuko buriya nureba muri Bibiliya,
Nimesema hivyo maana tunajuana kwa hiyo. Ukiangalia katika Biblia,
Imana yo ikunda kuvuga
Mungu yeye anapenda kuongea
kandi igakunda kuvuga ngo ndabakunda.
na anapenda kusema nawapenda.
Niba hari ijambo rigora abagabo benshi, ni ukwegera umugore akamubwira ngo ndagukunda.
Kama kuna neno linasumbua waume wengi, kukaribia mke wake amwambie nakupenda.
Umva namwe mwicaye aha, nzi ko icyo kizamini ngitanze hari benshi cyatsinda.
Hata nyinyi umeketi hapa, hiyo mtihani nikipeana, kuna wengi watashindwa.
Hari abagore bicaye aha, umugabo atarabumbura akanwa, mwabwira ati madamu ndagukunda, ndagukunda.
Kuna wake wameketi hapa, mzee hajafungua mdomo, amwambie mke wangu nakupenda, nakupenda sana.
Buriya no gusa na Yesu.
Hivi kufanana na Yesu.
Kandi abagore bose bicaye hano,
Na wale wake wote wameketi hapa,
umubwiye uti ariko buriya umugabo wabumbuye akanwa akakubwira ngo aragukunda byakubabaza,
fikiria hivi mume akisema nakupenda utahuzunika kweli?
yabikora se?
Unajiuliza, lakini anaweza fanya hivyo kweli?
Kuko ababizi ko batabikora.
Maana wanajua hawawezi fanya hivyo.
Ariko Bibiliya ikatubwira ngo Yesu yakunze itorero
Lakini Biblia inatuambia hivi, Yesu alipenda kanisa,
arabiribwira, aravuga ati uko yakunze abari mu isi cyane.
akaliambia hivi, kwa maana alipenda waliokuwa ulimwenguni sana.
Imana burya igira amasantima,
Mungu hivi ana mahisia
kandi ihora iyavuga ngo narabakunze,
na anasema yeye kila siku, niliwapenda
ngo mpora mbategereje, mbategeye amaboko.
kila wakati nawangoja nimekumbatia.
None uzabona umugabo utegeye umugore amaboko, uzamenye ko ngo atangiye gusa na Yesu.
Ukiona mume anamtegea mke wake mikono juu, huyu anaanza kufanana na Kristo.
Umugore wanjye
Mke wangu
akunda gufatana mu ntoki.
anapenda kushikana kwa mkono.
Kuki utamfataho?
Unaweza sasa, mbona unishiki mkono?
Nawe ni wa mugani ibintu ari ko ari umugore wanjye, reka njye mufataho.
Kashisema, lakini sasa juu ni mke wangu, acha tu nimshike mkono.
Wanakambwira wowe ugenda ufashe umugore nk'abazungu.
Unashika mtu aje kama watu wa
Kubera ko umugore wanjye ko akunda ko mufata mu ntoki, kuki mushaka ko ntamufata?
sasa, mbona mtaki nimshike na yule unapenda unafaa umshike mkono?
Ibyo akunda reka mbimukorere.
Yale anapenda acha nimfanyie, nasema hivi.
Niba afite ishema ryo kuba umugore wanjye, kuki ntaba ishema ryo kuba umugabo?
Kama anajivunia kuwa mke wangu, mbona basi nisijivunie kuwa mume wake?
Ndahera ko icyo kizamini kitatsinda benshi.
Nafikiria mtihani haiwezi shinda wengi.
Kuko buriya ni ikintu gikomeye gusa na Yesu birakomeye,
Maana kufanana na Yesu ni kitu ngumu sana.
ni uguhinduka.
Ni kubadilika.
Ngo yakunze itorero, ngo araryitangira, ngo kugira ngo aryishyire, ngo ridafite ikizinga, ngo cyangwa umunkanyari, ngo cyangwa ikindi gisa gityo, akabiribwira.
Alipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake ili alichukue mwenyewe bila dosari yoyote ama kasoro ama kingine kama hicho. Analiambia,
Akavuga ngo barangiza bakavuga ngo namwe bagabo mukunda abagore banyu mutyo.
nanyi waume mpende wake wenu hivyo.
Kandi agahindukira akabwira n'abagore,
Tena anabadilika, anaambia wanawake pia, nanyi mfanane na Yesu.
namwe muse na Yesu. Ubu Yesu yaravuga ati jyewe icyo data ashaka ko nkora
Kile ambacho anataka nifanye ndicho nitafanya.
ni cyo nkora. Burya abagore
Hivi wanawake
baraceceka,
wananyamaza,
ariko kumvira no kubaha,
lakini kutii na kuheshimu,
abenshi baravuga ati umuntu tutumvira
wengi wanasema vipi?
burya ntimwumvira.
Si hivi mnatii ama nini?
Nigeze kubaza abagabo ndimo kubigisha, Ati abagore burya baba bakubeshya, ati abagore bagira ukuntu bagira agasuzuguro yihagararaho.
Niliwauliza wanaume nikiwafundisha. Wanawake wanakudanganya hivi, kuna venye wanakuanga na tumadharau.
Umugabo umwe arambwira ati niba ushaka kumenya ukuntu abagore, ati uzumva urimo kuvugana n'umuntu kuri telefone
Mzee mmoja akaniambia kama unataka kujua wanawake usikize unapoongea kwa simu.
atarumva n'icyo barimo kukubwira,
Kabla hata hajasikia unamwambia nini,
tangira kukubwira ibyo umusubiza.
anaanza kukwambia yale utamjibu.
Nza kubigenzura ko mbona bajya babikora.
Na nikajua kweli huwa wanafanya hivyo.
Ariko ibyo ngibyo niba kubabwira gusa na Yesu.
Lakini yale nawaambia, kufanana na Yesu.
Iyo twegera Yesu,
Tunapokuja kwake Yesu,
umukristo mwiza agomba guhora iteka ryose ashaka gusa na Yesu.
Mkristo milele lazima aishi akitamani kufanana na Kristo.
Ugahora utekereza ngo ariko nakora nte ngo ndusheho gusa na Yesu,
Unajiuliza, nifanye nini ili nifanane na Kristo?
nakora nte ngo ndusheho gusa na Yesu.
Naweza fanya nini nifanane na Kristo zaidi?
Uburyo rero bwo kugira ngo turusheho gusa na Yesu
Ili tuweze kufanana naye zaidi.
tuzabureba umunsi w'ejo dutangiye kwiga hariya muri Yohana 14.
Tutaangalia kesho tukianza kusoma Yohana 14.
Buriya igituma dusa na Yesu
Nini inasababisha tufanane na Yesu?
ni ibintu bibiri cyane cyane: gutura muri iri jambo, kuko iri jambo ritubwira iby'Imana ikunda, rikatubwira iby'Imana ishaka, rikatubwira iby'Imana idushakaho.
Ni vitu viwili sana sana. Ni kuishi ndani ya neno hili. Maana hili neno linatuambia yale Mungu anapenda na yale Mungu anataka. Linatuambia yale Mungu anataka kwetu.
Ariko icya kabiri, kugendera mu mwuka wera,
Lakini cha pili, kutembea kwa Roho Mtakatifu.
kuko buriya impano z'umwuka nizo ziduha imbaraga.
Maana vile karama za Roho ndizo zinatupa nguvu.
Niyo mpamvu uriya Pawulo handi nababwiraga mu Bafilipi,
Ndio maana niliwaambia Paulo kwa Wafilipi,
ibyo yasabaga abo bakristo
yale alikuwa anaambia Wakristo, alikuwa anajua ni magumu.
yari abizi ko bikomeye. Arababwira ati ibi bintu mbabwira birakomeye, kugira umutima wari muri Kristo Yesu,
Akasema hivi vitu nawaambia ni ngumu kufanya. Kuwa na moyo uliokuwa katika Kristo Yesu.
kuva mu by'isi ugatumbira Yesu, ukagenda ushaka gusa na Yesu.
Kutoka kwa mambo ya dunia unamtazama Yesu, unatembea ukifanana na Kristo.
Ariko birashoboka.
Lakini yanawezekana.
Akavuga muzi impamvu bishoboka?
Anasema mnajua mbona inawezekana?
Igice cya 4 uvuga ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga.
Sura ya 4. Nawezeshwa yote na Kristo anipeaye nguvu.
Aduha imbaraga ate?
Anatupa nguvu vipi?
Hari ahantu Pawulo yasengeraga Abefeso ngo ndabasengera uko nsenze
Kuna mahali Paulo ameombea Waefeso, nawaombea kila wakati nikiomba, mjue.
ngo muyimenye. Haleluya.
Amen.
Ngo muyimenye, ngo muhabwe umwuka w'ubwenge n'uwo guhishurirwa,
Mjue Yesu. Mpewe roho wa hekima na wa kufunuliwa.
ngo mumenye Imana, ngo mumenye n'ibyiza ahishiye abera.
Mjue Mungu. Mjue na mema amefichia watakatifu.
Ariko umurongo ukurikiyeho niwo nkunda cyane, ngo mumenye n'imbaraga zitagira akagero
Lakini napenda mstari unaofuata. Tena mjue nguvu zisizo na kipimo
iziha twebwe abizeye,
anatupatia sisi waumini.
ngo za zindi zakoreye muri Kristo ngo amuzura mu bapfuye,
Zile zilikuwa katika Kristo zikimfufua kwa wafu, akamketisha kuume kwa Mungu.
ngo akamwicaza iburyo bw'Imana. Ngo izo mbaraga izo nizo zikorera muri twe.
Hizo nguvu ndizo zinafanyia kazi ndani yetu.
Za mbaraga zafashe Yesu yapfuye,
Zile nguvu zilichukua Kristo kama amekufa, mwili wote wameupiga, ilikuwa ni vidonda tu, zikamtoa kwa wafu,
umubiri wose bawukubise ari ibisebe, zikamuzamura mu bapfuye, zikamutumbagiza akicara iburyo bw'Imana.
zikamketisha juu kuume kwa Mungu.
Ngo izo nizo zikorera muri twe.
Hizo ndizo nguvu ziko ndani yetu.
Haleluya.
Haleluya.
Uko ugenda uhishurirwa izo mbaraga, uko ugenda uzisobanukirwa, ukagenda uhinduka ugasa na Yesu.
Vile unafunuliwa hizi nguvu zaidi, vile unazielewa zaidi, unaenda ukibadilika, ukifanana na Yesu.
Noneho Petero aho yatubwiraga ngo noneho nimumwegere, mumwegere, mumwegere, mwubakwe nk'amabuye mazima, mube inzu iturwamo n'Imana.
Sasa Petro mahali anatuambia sasa, mje kwake, mje kwake, mje kwake, mjengwe kama mawe yaliyo hai, muwe nyumba ambamo Mungu ataishi ndani.
Tuzabyiga ejo.
Tutasoma hayo kesho.
Kwiga muri Yohana 14 umurongo wa 20 kugeza ku wa 23.
Soma Yohana 14 mstari wa 20 hadi 23.
Inzu iturwamo n'Imana.
Nyumba ambayo Mungu anaishi ndani.
Nkaba inzu iturwamo n'Imana, najya ngenda ubwami bw'Imana bukaba bugenda,
Kuna nyumba ambayo Mungu anaishi ndani na ufalme wa Mungu unatembea.
bakavuga ngo uriya muntu ugenda, it's the kingdom moving around.
Unasema yule mtu anayetembea, huyo ni ufalme unatembea tembea.
Ubwami bw'Imana buri muri we.
Ufalme wa Mungu uko ndani yake.
Ukagenda mu rugo rwawe, uhageze agasanga ubwami bw'Imana burahari.
Unaenda nyumbani kwako, ukifika pale unakuta ufalme wa Mungu uko pale.
Ni gutyo tugenda duhinduka inzu iturwamo n'Imana.
Ni hivyo tunaenda tukibadilika nyumba ambayo Mungu anaishi ndani.
Ariko bitangirira hehe?
Lakini inaanzia wapi?
Kwinjira muri Yesu, ugasa na Yesu, ugahindurwa ugasa na Yesu, buri munsi ugasa na Yesu.
Kuingia ndani ya Yesu. Unafanana na Yesu. Unabadilishwa, unafanana na Yesu. Kila siku unafanana na Yesu.
None uyu munsi tugiye gusenga Imana.
Sasa siku ya leo tunataka kuomba Mungu.
Ntabwo ndi burenze aha ngaha,
Sitapitisha pale.
ndagira ngo dusenge Imana, ariko tubanze twibaze iki kibazo: ese witeguye guhinduka ugasa na Yesu, ukaba umupasitori usa na Yesu?
Nataka tumuombe Mungu. Lakini kwanza tujiulize hili swali. Je, umejiandaa kubadilika? Ufanane na Yesu? Uwe mchungaji unayefanana na Yesu?
Kuko buriya nk'abayobozi akenshi twishushanya n'isi.
Maana hivi Kama viongozi, mara nyingi tunajifananisha na dunia.
Uko isi igenda niko tugenda, uko isi yikakaza niko twikomeza.
Vile dunia inatembea, tunatembea hivyo. Vile dunia inajikakaza, kuja kwake Yesu ndicho kilimleta.
Nicyo cyamuzanye, kandi dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga.
Na tunawezeshwa yote na Kristo atupeaye nguvu.
Duse na Yesu, tugambirire gusa na Yesu.
Tufanane na Yesu. Tupange kufanana na Yesu.
Ahasigaye Imana iduhe umugisha.
Alafu Mungu atubariki.
Turagushimye Mwami wacu Yesu Kristo, turi imbere yawe kuri uyu munsi, twifuza gusa nawe, kuko ni cyo waducunguriye, ngo tube abana b'Imana basa nawe, baguhesha icyubahiro.
Tunakushukuru Bwana wetu Yesu. Tuko mbele zako siku ya leo. Tunatamani kufanana nawe. Maana ni hicho ulitukombolea. Tuwe wana wa Mungu, wafanane nawe, wakuheshimishe.
Ariko natwe turabyemera, ntabwo dusa nawe, tuvuga nabi, turatongana, bamwe barasinda, abandi barasambana.
Lakini nasi tunakubali hatufanani nawe kweli. Tunaongea vibaya, tunazozana, wengine wanalewa, wengine ni washerati.
Ibyo utashoboraga gukora twe turabikora.
Yale ungeweza kufanya sisi tunafanya.
Ariko uyu munsi Mwami Yesu, ndasenze ngo reka imbaraga z'Umwuka wawe Wera zigendagende muri iri teraniro.
Lakini siku ya leo Bwana Yesu, ninaomba acha nguvu za Roho Mtakatifu zitembee tembee kwa ibada hii.
Ufate ku bagabo, ufate ku bagore, ufate ku basore, ufate ku nkumi, ufate ku bana.
Shika kwa wanaume, kwa wamama pia, wanarika pia, hata wasichana na watoto pia.
Aya magambo uyandike ku mitima yacu buri munsi nitubyuka, buri munsi nitugenda mu nzira, buri munsi niturangiza umunsi, tujye twibaza ngo ese turasa na Yesu?
Haya maneno uyaandike kwa mioyo yetu kila siku tukiamka, kila siku tukitembea njiani, kila siku tukimaliza siku tujiulize, je, tunafanana na Yesu?
Mwuka Wera ni we twahawe ngo dushyiremo imbuto zawe kugira ngo duse na Yesu.
Roho Mtakatifu ni wewe tulipewa ili upande mbegu yako, ili tufanane na Yesu.
Uduhe imbaraga zawe duhinduke duse na Yesu.
Utupe nguvu zako tufanane na Yesu.
Manuka ukore umurimo wawe, genda genda muri iri teraniro, wemeze abatarabisobanukirwa, ariko abamaze kubisobanukirwa nabo bongerera imbaraga zo guhinduka, ko twese turi abantu bagomba guhinduka.
Shuka, fanya kazi yako, tembea tembea kwa ibada hii, ukubalishe wale ambao hawajaelewa, lakini wale wameshaelewa waongeze nguvu za kubadilika. Sisi wote tunafaa kubadilika.
Igaragaze nk'Imana, ikorera umurimo wawe, icyubahiro cyawe kigaragare muri twe, uze uture muri twe, tube inzu y'Imana, tube abatambyi b'ubwami, tube ishyanga ryera, tube abantu bahesha izina ryawe icyubahiro.
Jidhihirishe kama Mungu, beba kazi yako, utukufu wako udhihirike miongoni mwetu, uje uishi ndani yetu, tuwe nyumba ya Mungu, tuwe makuhani wa ufalme, tuwe taifa takatifu, tuwe watu wanaheshimisha jina lako.
Umva gusenga dusenge hamana, imbaraga zawe zimanukira aha hantu, icyubahiro cyawe cyagaragare, ubwoko bwawe bunezerwe, mu izina ryawe Mwami wacu Yesu Kristo, amen.
Sikia kuomba kwetu hapa Bwana, nguvu zako zishukie mahali hapa, utukufu wako udhihirike, taifa lako lifurahi, katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo.